I mean, that's a good question. Kwanza kabisa mimi nilivyoona hiyo situation, mwanzo nilijua labda Mwijaku anatania, maybe kwamba huyu anatania. Lakini Mwijaku he's a very smart, he's smart. Na hata nikiwa nasema kwamba ni number one influencer, sio kwamba nilikuwa nimezungumza tu kwa kurupuka. He's smart, anajua kwamba afanye kitu gani kwa wakati gani. So lakini pia ni mtu ambaye anadeal na spotlight. Anajua kabisa kwamba nikifanya hichi ndio kitu ambacho kinazungumziwa. So nikideal nacho there is in a way, na yeye pia kitaonekana yupo kwenye hicho kitu. So which is ni kitu kizuri. Kwa hiyo mwanzo alipoanza nikajua ni utani, lakini baadaye kuna mbona kama anafanya serious. Lakini kwangu mimi haikunikera kwa sababu alikuwa hamtukani mtu. He was just talking about love, you understand? So mimi sikuona kama ubaya, lakini ubaya unakuja kuingia pale baadaye walipoanza mambo ya kugombana na kupigana, kama kidogo that's too much, kwa sababu I'm a man of peace. Mimi napenda amani, napenda upendo. As long as kwamba alikuwa anazungumza kuhusu mimi, sawa, it's fine. Sasa kama sijamtuma, of course. Lakini sasa kwani anazungumza kitu kibaya? Hamtukani mtu, anazungumza kwa uzuri. Na kingine ambapo niliona kwamba so the guy is very smart, alikuwa engage mpaka kiongozi wa dini akawa anafanya dua pale tuoyo pale, vipi dua zimework mwenetu?
Zinafanya kazi.
So that was good. Lakini alipofikia mambo ya kushikana nini, kwangu mimi sikuona vizuri. Inawezekana kwao au mwingine ameona ni vizuri, lakini kwangu mimi sikuona vizuri kufikia mambo ya kushikana mimi, kwa sababu tuseme labda alikuwa ni utani, lakini unajua mtoto akamsukuma mtu akadondoka akapata ajali pia. Unaona, tushashuhudia ajali za hivyo. Kwa hiyo hapo kidogo haikuwa maufani, lakini before mimi nilikuwa excited, mimi nilikuwa naangalia huyu anataka kufanya nini? Huyu anataka kufanya nini? Hapo nikipigia simu hapo okay. Kwa hiyo mimi nilikuwa excited kujua pia, nikaona sasa nilipoona pale nikaona wow, nice. Nilipofikia huko mwisho mambo ya kushikana shikana nini, I didn't like that. Lakini at the end of the day it's fine. So like sina shida na hiyo kabisa.
Kwa hiyo ulipenda ile theme ya Harmonize kurudiana na Kajala.
I mean, yani mimi ninachomaanisha nilipenda ni kwamba kwanza kabisa mimi siwezi kurudiana na ex wangu yote. Just know that. And hilo takiwa kujua, siwezi kurudiana na ex wangu yote. But I don't have a problem with the ex. Kwa sababu na mimi ni watu ambao wameplay nafasi kwenye maisha yangu to be who I am right now. Na kati yao ukimtaja pia, ukimtaja Kajala pia, ukitaja huwezi kumwacha Kajala. Ukiniuliza kitu gani nimekuwa nacho proud huu mwaka, nitakwambia kwamba nilijitahidi wakati namaliza matatizo yangu, like I don't wanna, sitaki nipite sehemu afu mtu aninyoshe kidole. So of course I talk to her, naongea naye mshikaji kabisa, I don't have any problem. So sometimes I talk to her. Unajua hapo mwanzo kulikuwa na maneno maneno, unajua unapo na situations zinapotokea kila mtu anaangalia ana behave kivyake, si ndio? Kwa kumekaa na maneno back and forth, nadhani wote tunajua maneno kutukanana ndio, lakini nikaona what's the point? So I made it to the point kwamba tunaweza tukasalimiana, tukaongea. There was one day nilienda kwenye event ya Sister Lamata pale, walikuwa wanafanya donation ya cancer something, kuwachangia ya Ocean Road pale. So nilikuwa naenda pale, bahati mbaya, unajua unapoenda sehemu kukutana na mtu huwezi jua yupo kwenye mood gani au kuna nini. Kwa bahati mbaya nikajiepusha tu ile kwamba usikute mtu labda yupo kwenye mood tofauti, alafu waandishi wa habari walikuwepo, alafu ikawa iko sawa. So nikawa nimeturn other way, lakini ikatafsirika kama like sikutaka kumsalimia, nimemkwepa. Feels bad kwa sababu sio mtu mbaya, sio mtu mbaya, all I can confirm to you. And hata kitu chochote au mtu yoyote anakuwa na good side na bad side. Kwa hiyo sidhani kama mimi ni mtu wa kufocus na bad side ya mtu, na focus na good side. Kwa hiyo sikuipenda ile, lakini ndo maisha. So I made to sit down with her, kaongea. So ndio maisha yake na mahusiano yake, familia yake, and I'm doing alright. And I just want to take my time to know who and what time I'm supposed to be in a relationship so far. Nikisha kuwa tayari nitaambia, na naomba mheshimu maamuzi yangu. Sitaki, sitotaka ushauri, sitotaka ushauri chochote. Yeah, so yeah, we good. Yeah. Thank you so much jamani. Mungu awabariki sana na jioni njema.
Kuna swali lolote? Tumemaliza. Labda nimkaribishe